Bwana asifiwe, mwenye nguvu, Yesu asifiwe. Amefanya mambo makuu, yeye ni mwaminifu, ainuliwe. Bwana
Tu vijana,
So I believe we know how to use time wisely.
nadhani tunajua jinsi ya kutumia muda wetu vizuri, wanajua jinsi watakavyofuatana.
So they know how they're going to follow. And so I ask that you all please listen.
Nawaomba nyote kusikia,
And if you have your Bibles and your notebooks,
na kama mna Biblia yako na daftari
please take it out so you're able to receive the message
utoe, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kupokea habari
that God has prepared for you today. That God has prepared for you today.
ambayo Mungu amekuandalia leo.
Amen.
Amen.
So let me please ask our evangelist Jonathan to pray for the preachers that are going to be.
Mungu aliye juu. Baba, tunabariki jina lako kwa siku ya leo Bwana. Asante Bwana kwa jioni mwema yenyewe unaenda kwa pamoja nasi Bwana. Angalia, tumeanza asubuhi pamoja nawe kama Alfa Bwana, na hivi tukingali naendelea pamoja nawe Bwana. Tumeimba, tumekusifu, tumekuchezea, tumekuomba Bwana, lakini wakati imekaribia Bwana ya kusikia neno lako Bwana, ya kusikia nini eneo unatutayarishia siku ya leo kama vijana, kama kanisa yote nzima Bwana. Baba, naenda kuacha mioyo ya kila umoja, ya kila kijana Bwana, uifungue katika jina la Yesu Kristo Bwana. Acha wapokee miombe wala message jinsi wewe unahitaji Bwana. Mungu, naenda kuacha wahubiri wetu, angalau tuna wahubiri watatu Bwana. Ni watoto kidogo sana Bwana, ni vijana Baba, ni watumishi wa kesho Bwana. Mungu, uwatie nguvu Bwana. Nenda kukimbiza pepo yote ya shetani ili itawatia woga ni katika jina la Yesu Kristo Bwana. Pepo yote ya mvuruku wakati ya neno lako Bwana, ya kuwaogopesha Bwana. Angalia shetani ni mjinga Bwana, anaenda anawaambia sema wewe hauwezi, wewe haufai, lakini Bwana mbele zako Baba hatutabadilisha ule unachakua Bwana. Mungu, uwatumie Bwana, uwavike silaha ya Roho Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Vijana mpo?
Tupo kabisa ndani ya Yesu 2023 na kuendelea mpaka Yesu arudi. Amen.
Kanisa mpo?
Tupo kabisa ndani ya Yesu 2023 na kuendelea mpaka Yesu arudi.
My name is Rachel Muhammad.
Jina langu ni Rachel Muhammad.
Before I start, I wanted to thank God for letting me be here today,
Kabla sijaanza, nataka nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kwa hapa,
and the pastors and Mwalimus for letting me preach,
na wachungaji na evangelist kunipa muda wa kusoma neno la Mungu,
and the youth leaders for giving me this opportunity.
na viongozi wa ma youth kunipa muda hii.
My topic today is always, always be ready.
Somo langu la leo ni kuwa tayari.
What does always be ready?
Kuwa tayari inamaanisha nini?
May two people please tell me.
Watu wawili wanaweza kuniambia kuwa tayari inamaanisha nini? Kuwa tayari inamaanisha kuwa tayari kufanya vitu.
That's a very good answer. I also had the same thought in mind.
Hiyo ni jibu nzuri, lakini na mimi nina kitu cha kusema.
For example, like students
Kwa mfano,
study for exams and tests when they're coming up.
wanafunzi wanasoma kama mtihani inakuja.
They study because they don't want to fail.
Wanasoma kwa sababu hawataki kufeli.
And us children of God,
Na sisi watoto wa Mungu
we also study the Word of God so we can go in heaven.
tunajifunza maneno ya Mungu ili tuende mbinguni.
Bwana asifiwe. Can somebody please read in the book 2 Timothy chapter 4 verse 2?
Mnaweza kusoma Timotheo wa pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 2.
2 Timothy chapter 4 verse 2.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2.
2 Timothy chapter 4 verse 2 says, "Preach the word of God, be prepared whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching." Amen.
What this word means, that you should be telling people of God and spreading his word.
Hii inamaanisha unatakiwa kutangaza maneno ya Mungu.
I remember about 2 or 3 years ago,
Nakumbuka miaka 2 ama 3 iliyopita
I was watching a video on YouTube, right?
nilikuwa naangalia YouTube video
And it asked me a question.
na iliniuliza swali.
It said, what would you do if Jesus was to come tomorrow?
Ilisema, utafanya nini kama Mungu akija kesho?
I told myself I will start reading the Bible, pray.
Nilisema nitaanza kuhubiri Bible na nitaomba,
Then it asked me another question.
na ikaniuliza swali lingine.
It said, do you do this every day?
Alisema, unafanya hivi vitu kila siku?
And then I answered myself, no.
Na nikasema hapana.
And then it said, what you said that you were going to be doing every day, when Jesus comes, you should be doing that every day.
Walisema vitu ambavyo walisema utakuwa unafanya unatakiwa kuvifanya kila siku.
May somebody please read in the book of 1 Peter chapter 3, verse 15.
Mtu anaweza kusoma katika kitabu cha Petro wa 3 sura ya 3 mstari wa 15.
1 Peter chapter 3, verse 15.
Petro wa kwanza mstari wa 3 sura ya 3 mstari wa 15.
First Peter chapter 3 verse 15. Okay. Instead, you must worship Christ as Lord of your life. And if someone asks you about your hope as a believer, always be ready to explain it. Amen.
What this verse means, as children of God,
Hii inamaanisha kama watoto wa Mungu
we should be reading the Bible every day.
tunatakiwa kusoma Biblia kila siku.
Because we don't want when judgment day comes,
Kwa sababu hatutaki siku ya hukumu ikija
they will say, have you been doing all good stuff?
watakuuliza ulikuwa unafanya hivi vitu,
And we'll say no.
na ukajibu hapana.
I know it is hard to pick up your Bibles and start reading the Word of God,
Najua si rahisi kuchukua Biblia yako na kuanza kuisoma,
but just pray to God and He will help you.
lakini omba Mungu na atakusaidia.
Whoever listens to the Word of God, may God bless you all.
Yote
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo?
Church, are you here?
Tuna furaha.
We are happy?
Tuko na furaha.
Happy.
Kwa majina naitwa Honorina au tuweza niita Ono.
My name is Honorina, or you can call me Ono.
Nashukuru sana, namshukuru Mungu sana na President wetu ka Jonathan kwa kunichagua nikuwa hapo mbele zenu kutoa neno hili.
I'm very thankful. I thank God so much. And I thank our President Jonathan for choosing me to stand in front of you and to bring this word.
Naona kama ni neema kubwa ya kusimama mbele zenu.
I see that it's a great grace to stand before you guys.
Tena nafurahi sana kutoa neno kwa ajili ya vijana kama mwenu.
And I'm very happy to give you guys this word in this youth meeting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Sitasema sana, I'm just gonna get into it.
I will not speak a lot, tutaenda kwa neno.
Our theme of today,
Theme yetu ya leo,
theme yetu ya siku ya leo ni kuhusu working out your salvation,
our theme of today ni jinsi ya kutumikisha wokovu yako.
kutumikisha wokovu wako.
Working out your salvation.
Maana Wakristo wengi wakipokea wokovu hawajui jinsi gani ya kuitumikisha.
Because a lot of Christians, when they receive salvation,
Bwana Yesu asifiwe.
they don't know how to use it. Amen.
Utaona Mkristo anapokea wokovu.
You see a Christian receive salvation.
Nakumbuka mara ya kwanza nilibatiziwa, nilifurahi sana, nikafurahi kweli.
I remember the first time when I got baptized, I was really happy. I was really Happy.
Lakini sikujua ya kwamba ndani ya wokovu kuna tribulations, kuna matatizo.
But I didn't know that in salvation kuna mashida, there's problems.
Maana watu wanapendaka sana kuokoka, kubatizwa, lakini wakati hizo vita za kiroho zinakuja, unaona mwanadamu anaanza rudia nyuma, anaanza juta, kwa nini nilipokea wokovu?
Because people love to be saved or get baptized. But when that battle spiritual comes, you see them start backsliding. They start worrying, why did I receive salvation?
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Ni huruma sana, maana watu wanapokea wokovu lakini hawajui jinsi gani ya kutumikisha wokovu wao.
It's a sad thing. Because people receive salvation, but they don't know how to use their salvation.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Acha tusome kitabu cha Wafilipi.
Let's read the book of Philippians.
Tutasoma kitabu cha Wafilipi chapter 1
Wafilipi sura kwanza,
mstari wa 12
verse 12 to 13.
hadi 13. Tusome tusikie jinsi ndio Mungu anavyotuambia, anavyotuelekeza.
Let's read and hear what the word of God tells us.
Philippians chapter 2, verse 12 and 13 says, "Dear friends, you always followed my instructions when I was with you, and now that I am away, it is even more important. Work hard to show the results of your salvation, obeying God with deep reverence and fear. For God is working in you, giving you the desire and power to do what pleases him." Amen.
Amen, amen. Well, in my Bible, it says that, therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purposes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Oh Yesu wangu. Wakati unapokea neno la Mungu, unaona wa vijana wengi wanatumika na kufanya miujiza, wanaimba, wanafanya vyote, lakini ukitazama kuona matabia zao hazimpendezi Mwenyezi Mungu.
When you receive the word of God, you see a lot of youth. They do miracles, they sing, they do every type of work. But when you see their character, it doesn't glorify God.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Kama wewe ni Mkristo ambaye ulimpokea Mwenyezi Mungu, unapaswa fanya kazi ndani ya wokovu wako.
If you're a Christian that you receive the Lord, you must do the work according to your salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema unapaswa kuwa na uoga mbele za Mungu, lakini unaona wa vijana wakiimba ndani ya kwaya, wanaona hiyo ndio tu huduma yao, hawatapenda kubadilisha tabia zao.
Praise the Lord. The word of God says, you must have fear and trembling before the Lord. But you see a lot of youth, when they're singing in the choir, they see that it's not their ministry. But they don't want to change their behavior.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie tena.
May the Lord forgive us.
Kama unampokea Mungu, unapaswa ubadilike.
If you receive God, you must change.
Maana Petro, walipata kumjua Petro kama ni mwanafunzi wa Yesu kupitia kusema kwake, kutembea kwake, kukaa kwake.
Because Peter was known as disciple of Jesus because of how he was speaking, according to how he was walking, according to how he was living.
Haleluya! Haleluya! Ramasikenderebose. Wakati unampokea Mungu mwanadamu, sio tu ile unaokoka, unaimba ndani ya kwaya, unafanya miujiza, lakini kama tabia zako hazimpendezi Mwenyezi Mungu, ni bora tu iache.
When you receive God, it's not that when you're saved and you're singing in the choir, you're doing a miracle. But if your behavior, it doesn't glorify God, it's better for you to leave it.
Oh Yesu wangu, unapaswa kuwa uwe mtu ambaye una obey, unapaswa kuwa humble in front of God.
You must be a person that obeys. Inaomba ujishushe mbele ya Mungu, because the word of God says, the one who humbles himself before the Lord, they'll conquer.
Maana neno la Mungu linasema ajishushaye mbele za Mungu atafanikiwa, bali apendaye kujipandisha atashushwa.
But those who are pride be humbled.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Praise the Lord, church.
Najua sitasikia ingine maamena kwa sababu ukweli wasemwa.
I know we don't hear another amen because the truth will be spoken.
Wanasemaka the truth always hurts.
They said that the truth hurts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Nitagusia kwa sisi wa binti.
I'll touch on us females.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wabinti kweli tunafanya huduma ya Mungu, lakini ukiona vitabia vyetu havimpendezi Mwenyezi Mungu.
Females, truly we do the work of God. But if you see our characters, it doesn't glorify God.
Kwa sababu kama ni wewe ni mtu ambaye ulimpokea Mungu na Roho Mtakatifu alikujia ndani yako, tabia zako zitabadilika, kuvaa kwako kutabadilika, jinsi utajibu wengine vitabadilika.
Because if you receive God and the Holy Spirit and He came within you, your character must change. The way that you dress must change. How you answer people, it will change.
Watu watakutazama, wataona Mungu ndani yako.
People will look at you. They will see God within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanapaswa wakutazame, waone Mungu ndani yako.
People must see you to see God in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini unashutukia wazazi wanakuambia eti aseme mtoto wangu anaimba ndani ya kwaya, lakini vitabia ambaye uko navyo nyumbani, oh, ni hatari.
But it's surprise. Parents speak that, oh, my child sings in the choir. But the character that they have at home is dangerous.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Kwa sababu kama uko ndani ya wokovu na ulipokea Mungu kwa roho na kweli, utaacha dhambi.
Because if you're in salvation and you receive God in spirit and truth, you will stay away from sin.
Watu hawatakuona ndani ya vikundi ya usharati, watu hawatakuona ndani ya makundi ya wasutwa, watu hawatakuona ndani ya makundi ambayo watu wanakunywa mapombe na mabaa.
They will not see you in the group of prostitutes. They will not see you in the group of gossipers. People will not see you in the group where people are drunk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the
Biblia yake siku ya Sunday, ndio siku yake tu ambaye anasoma neno la Mungu.
Their Bibles on Sunday is the only day where they read the word of God.
Ni huruma sana, kwa sababu akitoka hapo hiyo Sunday,
It's a shame. Because when they come from the church, when they come outside of church,
akienda nje utaona ni mtu tofauti.
when they go outside, they are different.
Sio ule mtu ambao uliona kwenye Sunday, sio ule mtu ambao uliona kwenye kanisa.
They are no longer the person that you saw in the church. They are no longer the person that you saw in the church.
Unaona mtu anakuwa na vitabia hadi unasema sio ule ambaye alikuwa ananena kwa lugha, sio ule ambaye alikuwa anaambisha watu wanajazwa.
You see them having character, and you ask yourself, is that the same person who was speaking in tongues? Is that the same person who was singing and people are filled?
Ni huruma sana.
It's a shame.
Acha tusome Waefeso tuone jinsi gani Mungu anavyopenda tukue.
Let's read the book of Ephesians. Let's see how God wants us to be.
Tutasoma kitabu cha Waefeso 4:2-6.
We'll read Ephesians 4 verse 2 to 6.
Mtu anisome pale.
Someone read for me.
Waefeso 4:2 mpaka 6, nasoma kwa jina la Yesu.
Ephesians chapter 4, verse 2 to 6.
Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God and the Father of all, who is over all and through all and in all.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikisoma neno hili nasikia huruma sana.
When I read this word,
Maana ukitazama kanisa za leo na watu wa siku ya leo,
because if you look at the church of today and the people of today,
ndani ya makanisa upendo umepungukiwa ndani ya kanisa.
among the church, there's lack of love.
Lakini hapa neno la Mungu linatuambia tuwe na upendo.
But here the word of God tells us we must have love.
Ndani ya kanisa watu wanarudi nyuma kwa sababu imani zao hazisongi mbele.
In the church, people are backsliding because of their sin.
Lakini hapa neno la Mungu linatuambia tuwe na imani.
But here the word of God tells us to have faith.
So kwa nini wanadamu tujiharibishe na wakati neno la Mungu linatuambia ya kufanya?
So why humans? Why can't we stay away? When the word of God tells us what to do, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linatuambia jinsi gani ya kutumikisha wokovu wetu, jinsi gani ya ku work out our salvation.
The word of God tells us how to use our salvation. How to work out our salvation.
Lakini tena ushangae watu hawapendi kutengeneza wokovu wao.
But it is amazing how people don't want to work out their salvation.
Inaleta huruma.
It brings a shame.
Maana unasikia mwanadamu anasema ninapenda niende mbinguni, ninapenda niende mbinguni, lakini tabia zao, vitendo ambavyo wanayofanya ndani ya kanisa na nje la kanisa haimpendezi Mwenyezi Mungu.
You hear a human say that, I want to go to heaven. I want to go to heaven. But their character, the things that you're doing in the church, it doesn't glorify God.
Neno la Mungu linasema jishushe ili akupandishe.
The word of God says, humble yourself so that he may lift you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia.
I haven't heard yet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu wangu, Yesu wangu. Watu wanalilia sana kwenda mbinguni.
People are crying to go to heaven.
Hivi nikisema nani ambaye anapenda kwenda mbinguni?
Now if I ask, who wants to go to heaven?
Sisi wote tutanyosha mikono yetu.
Everybody will raise up their hand.
Lakini ushangae, tuseme Yesu Kristo akuje leo, wawili watatu ndio wataenda mbinguni.
But be surprised. Let's say if Jesus comes today, 2 or 3 will go.
Ni huruma sana, ni huruma sana.
It's a shame. It's a shame.
Maana utasikia huruma kwanza, utamwambia Mungu, mbona niliimba nikakusifu Bwana, nikafanya miujiza, nikatabiri Bwana, lakini mbona unaniambia eti haunijui na mimi nilifanya huduma yako?
Because you'll be ashamed and you tell God, how come I sang? I praise you, God. I did a miracle. I prophesied. But how come you're telling me that you don't know me? And I did all this, God.
Inaleta huruma,
It brings a shame.
inaleta huruma.
It brings a shame.
Maana wa vijana hawataki kubadilika.
Because you, they don't want to change.
Anasema Bwana wa majeshi, Aramasikenderebosi, anasema Bwana wa majeshi.
Say the Lord of hosts. Say the Lord of hosts.
Hey, Yesu wangu wewe, ukitazama kwenye masocial media uone vitu ambavyo watu wa vijana wanavyovipost, unasikia huruma, unasema huyu ndiye kanisa, ndio mtu ambaye anaenda kanisa la fulani, huyu ndiye mtu ambaye anatabiri hapa na kunena kwa lugha.
If you look at social media, see what the youth are posting, you feel ashamed. You ask yourself, is this the person who's going to church? Are they the same person that's prophesying here?
Mbona anafanya vitu kama hivi?
How come they're doing a shameful thing?
Mbona anaposti vitu kama hivi?
How come they're posting this type of thing?
Leo hii kila mtu anapenda kukua kwenye trend, kila mtu anapenda kukua kwenye TikTok.
Today, everyone to be in a trend.
Ni huruma sana, ni huruma sana, maana hawajui tu jinsi shetani anavyowatumika.
Everyone to be in TikTok. It's a shame. It's a shame. Because people don't know. They don't know how the enemy is using them.
Oh Yesu, jinsi shetani anavyowatumika.
They don't know how the enemy is using them.
Ni huruma sana, maana Mungu alitumikisha wa vijana kama sisi kwenye zamani.
It's a shame. Because God used youth like us, amen.
Hawezi leta excuse eti oh, it's a new generation, there is new invitations or
You will not bring an excuse that ni generation mpya.
When God increases your life, He doesn't give you life so that you can laugh at others.
hakupi maisha ili ukacheke wengine. Ukitaka Mungu aendelee kukubariki, jishushe.
If you want God to continue to bless you, humble yourself.
Wengi wanaanza kuharibu baraka zao zikiwa hapa tu.
A lot of people start destroying their blessing while it's still here.
Amekuwa pastor, amekuwa mwinjilisti, amekuwa nani, tayari anajipandisha.
They have become a pastor, they have become evangelists, they have become this and that. Now they are being prideful.
Mungu hajaishia hapo kubariki.
God is not ending there to bless you.
Kuna viwango vingine.
There's more levels.
Lakini wewe unaanza kuharibu mapema.
But you start to destroying it early.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Unakuja Marekani wewe kijana,
You come to United States, you as youth, you start being prideful.
unaanza kujiinua. Nah, my parents, they don't know what they're saying.
I was as one junior wanasema, oh, this and that and that.
Nah, hivi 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 hivi. Unajiinua sana.
You're lifting up yourself.
Unajiinua sana.
You're being very prideful.
Wewe ukimbisha mahali hapa, unapenda wewe tu.
When you swing here, you just want you.
Wewe ukifanya jambo fulani, unapenda wewe tu.
If they do something, you just want you.
Mungu atakatisha maisha yako kwa sababu unajiinua.
The Lord will cut your life short because you're being prideful.
Mungu atakata maisha yako.
God will decrease your life.
Mungu atafupisha maisha yako kwa sababu unajiinua.
God will decrease your life because you're lifting yourself.
Bwana Yesu tuhurumie sana.
May the Lord help us.
Kumbuka kipengele cha kwanza, ili Mungu aendelee kukubariki, ili Mungu aendelee kuongeza maisha yako kama ule mstari pale.
Remember the first thing, in order for God to continue to bless you, in order for God to continue to increase your life, the first thing you obey, second is love, third is humility.
Cha kwanza utii, ya pili upendo, ya tatu unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna kingine.
There's nothing else.
Usifanya haya hapa, hakuna mengine.
If you don't do this here, there's nothing else.
Kwa sababu usipotii neno la Mungu,
Because if you don't obey the word of God,
utatii nini neno la watu?
what else will you obey?
Usipokuwa na upendo, utaenda wapi?
If you don't have love, where will you go? If you don't humble yourself, where will you go?
Usiponyenyekea, utaenda wapi? Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Na la mwisho, ili Mungu aendelee kubariki maisha yako
And the last thing, in order for God to continue to bless your life
na kuongeza siku zako,
and to increase your days,
inabidi utende wema.
you must do good.
Wema.
You must do good.
Wema.
You must do good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ili Mungu aendelee kusogeza maisha yako,
In order for God to increase your life,
jaribu kusaidia watu wengine.
try to help others.
Kuna mayatima, wazazi wako, kanisa la Mungu, vitu vingi tu.
There's orphans, there's your parents, there's a church of the Lord, there's so many things.
Tenda wema tu.
Just do good.
Tenda wema tu.
Do good.
Mungu utakapotenda wema, itakuwa vigumu sana Mungu kukuondoa.
God, when you do good, it'll be really hard for God to remove you because you're helping others.
Si kwa sababu unasaidia wengine. Sasa Mungu anajua akikuondoa wengine hawatasaidika.
That's good. God knows that if he removes you, others will not be helped.
Sasa ataanzaje kukuondoa mali yako?
How will he remove your life?
Ataanzaje kufupisha maisha yako?
How will he shorten your life?
So inabidi akuendeleze kwa sababu unasaidia wengine.
So he must increase your days because you're helping others.
Wema.
Goodness.
Ili Mungu aendelee tena kuongeza maisha yako, tenda wema ndani ya maisha yako.
In order for God to continue to increase your life, do good in your life.
Tenda wema ndani ya maisha yako.
Do good in your life.
Saidia watoto wa yatima.
Help the orphans.
Saidia yeyote tu anahitaji msaada.
Help whoever needs help.
Wema ni akiba.
Goodness is a treasure.
Wema ni akiba.
Goodness is a treasure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutaenda kusoma Wafilipi
I'm going to read the book of Philippians.
sura yake ya 36.
Philippians.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Samahani. Wafilipi
Philippians.
tunasoma Methali, samahani.
Proverbs.
Methali 19
Proverb 19, verse 17.
mstari wa 17. Pia nitaomba mwingine anisomee Luka
And I ask someone to read Luke chapter 6, verse 38.
6 38. Lakini tusome kwanza Methali 19 na mstari wa 17.
But let's start with Proverbs 19, verse 17.
Karibu kwa wasomaji.
Welcome.
Proverbs verse 19. Proverbs chapter 19, verse 17 says, "If you help the poor, you are lending to the Lord, and he will repay you." Amen.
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 Utakaposaidia maskini,
When you help a poor person,
unamkopesha Mwenyezi Mungu.
you're lending to God.
Kama nilivyosema mwanzoni,
Like how I said in the beginning,
unaweka moyo wa Mungu kuwa ngumu kukuondoa.
you're placing the heart of God to be hard to remove you.
Hata kama ungekosea Mwenyezi Mungu kabisa, lakini Mungu atakumbuka,
Even if you sin against God, but God will remember,
alisaidia mtu wangu, aliwahi kusaidia mtu fulani na maisha yake, bado anamhitaji.
he helped my person. He helped somebody in their life. I still need them.
Tukiangalia Sulemani,
If we look at Solomon, God taught him,
Mungu alimwambia kwamba kwa sababu ya sadaka ya Daudi baba yako sitakuondoa tena.
because of the offering of David, your father, I will not remove you again.
Amen.
Amen.
Sadaka. Baba yake alifanya wema.
Offering, his father did good.
Ingekuwa Daudi hakufanya wema, Mungu angemuondoa.
If David did not do good, God could have removed him. He could have removed him.
Angemuondoa kabisa. Lakini Mungu alikumbuka kazi ya mikono ya baba yake.
But God, he remembered the work of his father.
Sasa mwanadamu wewe sio mkamilifu.
Now a human, you're not holy.
Mhubiri anasema kwamba
Ecclesiastes says that the nature of a human is sin.
asili ya mwanadamu ni dhambi. Mwanadamu ni dhambi tu.
A human is a sinner.
Unaweza kukaa siku yote mzima haujala, haujanywa, lakini utamkosea Mungu tu.
You might stay the whole day and you haven't ate, you haven't drank, but you will sin against God.
Sasa wewe kama mwanadamu ukijigundua hivyo,
Now, if you understand this as a human, start fixing for yourself so that God doesn't remove you from his life.
anza kujitengenezea vitu vya kutuma Mungu asikuondoe ndani ya maisha yako. Kwa sababu haujui utakosea nini kesho.
Because you don't know what you do tomorrow.
Sikushauri ukosee kesho, lakini anza kujitengenezea maisha yako.
I'm not advising you to sin tomorrow, but start fixing your life.
Amen.
Amen.
Hasa hasa vijana.
Especially for the youth.
Vijana ndiyo kanisa ya kesho.
We are the church of tomorrow. Amen.
Kwa nini vijana tu wafariki?
Why should youth die?
Kwa nini vijana waendelee kufariki?
Why should youth continue to die?
Haiwezekani.
It's impossible.
Vijana wengi wanafariki.
A lot of youth are dying.
Hasa vijana wanapofariki,
Now when youth are dying,
nani atakaye kuwa kanisa ya kesho?
who will be the church of tomorrow?
Vijana wamesimama kweli, lakini bado hamjaacha njia zenu za zamani.
If youth are standing truly, but still, you haven't left your old ways.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Na kinamkwaza Mungu sana, kwa sababu unakuwa nje, unakuwa ndani, unakuwa nje, unakuwa ndani.
And it's making God mad. Because you're outside and you're inside. You're outside and you're inside.
Ni vibaya sana mbele za Mungu.
It's really bad in front of God.
Leo hii nimekuletea siri.
Today, I bring you a secret.
Mwovu ibilisi hangependa kabisa ujue.
The enemy wouldn't want you to know these secrets.
Hii ni siri. Hii ni siri kabisa.
This is a secret.
Kumbuka shetani hapendi kuwa na maisha marefu.
Remember the enemy. He doesn't want you to have a long life.
Ndio maana
That's why
neno hili ilikuwa ni vigumu sana kutoka.
this word, it was really hard to bring it out.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kwangu mimi neno hili ni kama hela.
To I, this word is like a money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kama hela.
It's like money.
Kwa nini nasema ni kama hela?
Why am I saying it's like money?
Kwa sababu inanilinda.
Because it's protecting me.
Hela zinakulinda.
Money is protecting you.
Mimi neno hili linanilinda.
This word is protecting me.
Kwa sababu najua ya kwamba kupitia kutii wazazi wangu maisha yangu yatakuwa ni marefu.
Because I know that through obedience, my parents, obeying my parents, my life will be long.
Kupitia upendo maisha yangu yatakuwa ni marefu.
Through love, my life will be long.
Kupitia kunyenyekea maisha yangu yatakuwa marefu.
Through humbleness, my life will be long.
Kupitia kutenda wema maisha yangu yatakuwa ni marefu.
Through doing good, my life will be long.
Na si marefu tu, bali baraka humo humo.
And it's not just long, but the blessing is in there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kumbuka pia turudie katika unyenyekevu.
Remember, let's go back about humbleness.
Nitaomba watu wote mtazame huku mbele huku.
I'll ask everyone, look here in front.
Utakaponyenyekea mbele za watumishi wako, Mungu atakubariki.
When you humble yourself before his servants, God will bless you.
Kuna baraka zako mahali hapo.
There's your blessing here.
Ndani ya watumishi Mungu ameweka baraka zetu.
Among the servants, God has blessed your blessings.
Mungu ameweka baraka zetu.
God has blessed our blessings.
So usiponyenyekea ndani mwao,
So if you don't humble before them, they will not pray for you.
hawataweza kukuombea. Watakuombea kinafiki.
They'll pray for you in a hypocrite's way.
Mungu, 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 lakini kwa roho yake anasema, afu amenikosea adabu huyo.
God, God, God. You say, this person disobeyed me.
Unaona hapo, hizo baraka Mungu ameweka ndani yake hazitakuingilia kwa sababu moyo wake umejikunja.
You see, that blessing God has placed within them, it will not enter in you because his heart is worried.
Na Mungu anafanya na moyo uliokunjufu.
And God is working with a heart that's open.
Inabidi muendelee kunyenyekea kwa wale walio juu yenu.
You must be humble for those who are above you.
Amen.
Amen.
Tutumie mfano huu tu.
Let's use this example.
Ni nani anayeweza kuendelea na kazi asipoheshimu bosi wake?
Who can continue the work if he doesn't obey their boss?
Hakuna.
There's none.
Kwa sababu bosi wako ndio na mamlaka yako.
Because your boss has all the authority.
Hasa
And especially
kwa ulimwengu huu au kwa mwili niseme hivyo,
in this world or in this flesh,
wachungaji wetu ndio wabosi wetu.
our pastors are our boss.
Kwa sababu baraka za Mungu ziko ndani ya mikono yao.
Because the blessing of God is in their hand.
Amen.
Amen.
Tuwe tunasoma neno jamani.
Let's read the word of God, beloved.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Naenda kumaliza.
I'm about to finish.
Tuendelee kunyenyekea chini yao.
Let's continue to be humble before them.
Humu ndo kuna baraka zetu.
This is where our blessing lays.
Tusiponyenyekea kwa hawa,
If we don't humble under them,
zile baraka za kiroho na kimwili hatutazipata.
that blessing, spiritual and physical, we will not receive it.
Ndio maana unaona Ili choo leo
That's why you see Every day today,
tunawalilia watuombee baraka.
we are crying to them that give us a blessing.
Basi kwa neno langu nimemaliza.
Let me finish.
Ningependa tu mjue siri hizo
I wanted you guys to know the secrets that
ya kwamba ili ukawe na maisha marefu, la kwanza unapata utii, la pili uwe na upendo na watu wote, tatu nyenyekea, usijisifu, jishushe tu.
in order for you to have a long life, first you must obey, and second, you must have love, and third, you must be humble. Don't be prideful. Humble yourself.
Utakapojishusha Mungu atakuinua.
When you humble yourself, the Lord will lift you.
Na ya nne, tenda wema na Mungu awabariki.
Amen. And the fourth thing, do good. And may the Lord bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaribisha mchungaji.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi tumebarikiwa?
How many people are blessed?
Amina. Kama tuliwafuata,
If we were following them,
umekuwa ujumbe mmoja.
it's one message.
Roho amekuwa mmoja aliyewatumikisha.
One Holy Spirit that used them.
Na hawa ni wanadamu ambaye Mungu amesema nasi kupitia wao.
And these people, they're humans that God spoke to us through them.
Mtu wa kwanza amesema kuhusu kuwa tayari wakati wote kusoma Biblia na kutenda mema.
The first person said, be ready all the time and continue to do good.
Tuwe tayari kwa sababu muda unakaribia ambao sasa mwisho wa dunia fika, kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake.
Let's be ready because time is about to come. And the end of the world is about to come. Everyone will be judged according to their deeds.
Na wa pili anasema kwamba kutumikisha wokovu wako wakati unapokuwa tayari kwa ajili ya kumtafuta Mungu na wokovu wako utende kazi.
And the second person said, how to serve your salvation. The time to be ready. When you're seeking God, and your salvation must do work.
Watu wanapokutazama waone matendo yako kupitia wokovu wako.
When people look at you, that must see your deeds through your salvation.
Wokovu ukishaokoka utende kazi, watu wakusome, watu wakutambue, wamuone Mungu ndani yako.
When you are saved, do your work. Let people read you. Let people understand you. Let them see God within you.
Katika ufalme wa mbinguni una kazi gani?
In the kingdom of heaven, what work do you have?
Unaipa mbingu faida gani kupitia wewe?
What benefit are you bringing to heaven?
Mungu anapokutazama anahesabu faida gani uliyofanyia, uliyotenda ili ajitukuze kupitia wewe.
When God looks at you, how many benefits does he count that you did every day so he can be glorified through you?
Wokovu wako unaweka wapi?
Your salvation, where are you placing it?
Amena.
Amen.
Ndio maana akasema wa kwanza kwamba tuwe tayari sana wakati usiojua.
That's what the first person said. Let's be ready. Time that we don't know.
Tujue.
You must know it.
Tujue umeokoka hujaokoka.
You must know it. Are you saved or are you not saved?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na mwingine akasema kwamba katika wokovu wako huu inabidi kwamba utengeneze maisha yako yawe marefu zaidi, kwa sababu baada ya dunia kuondoka hapa kuna ufalme mbinguni ambao si kwa damu na nyama kwenda kule, bali ni katika roho na kweli.
And the other person said, in this your salvation, you must fix your life so that it can increase. Because after the world ends, there's a kingdom of heaven that no flesh can go, but in spiritual and truth.
Amena.
Amen.
Sikuja kuhubiri, lakini sema hivi kwamba kwa aliyeguswa, aliyeguswa, aliyeguswa kwa neno hili, simama tuombe pamoja.
I did not come to preach, but let me just say, those who are touched, someone who's touched, whoever was touched by this word, stand up so we can pray.
Simama tuombe.
Stand up so we can pray.
Na kama unasema kwamba umeguswa na neno hili, je, tena kwamba unahitaji kutubu, nyosha mkono wako.
I said, if you are touched by this word, that you want to repent, raise up your hand.
Ubarikiwe. Asante sana.
Be blessed, be blessed, be blessed, be blessed.
Asante sana. Ubarikiwe sana. Niombe watu wote wanyosha mikono, njoo huku mbele.
I ask everyone to raise up their hand to come in front.
Njoo huku mbele. Wote wanyosha mikono, nyosha huku mbele.
If you raise up your hand, come in front.
Na wengine hawajanyosha, lakini walisema kwamba tengeneze.
Come in front.
Tuwe tayari kwa ajili ya Bwana.
We must be ready for the Lord.
Ni sana kama ikukomboa. Kwanza hatujui sana wakati.
Because we don't know the time and the hour.
Hatujui sana wakati.
We don't know the time and the hour.
Wakati ni sasa.
The time is now.
Niombe tusogeni kidogo. Sogea huku mbele tuenee.
I want you to come in front, come in front.
Sogea mbele tuenee. Sogea mbele tuenee.
Come in front, come in front.
Sogea huku tuenee. Sogea huku tuenee.
Come in front, come in front.
Sogea tuenee. Ni wakati kumlilia Bwana.
Come in front so people can be fit.
Ni wakati kumlilia Bwana.
It's time to cry out to God.
Sogea, sogea, sogea.
Come in front, come in front.
Sogea, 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 sogea. Tunaenda kuomba.
You follow me, we're going to pray.
Sema Baba yangu.
Say, my Lord, my Lord, my God, I come in your eyes, before your presence, before your presence.
Baba yangu. Mungu wangu. Nakuja machoni pako. Mbele ya uso wako. Mbele ya uso wako. Mimi mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Natubu machoni pako.
I'm repenting before you.
Ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Natubu machoni pako.
I'm repenting before you.
Naomba unisamehe.
I ask you to forgive me.
Naomba unisamehe.
I ask you to forgive me.
Naomba unisamehe.
I ask you to forgive me.
Naomba unitakase.
I ask you to clean me and wash me.
Unioshe. Unioshe dhambi zangu.
Cleanse me. Cleanse all my sins.
Naomba unioshe dhambi zangu.
I ask you to wash me. Wash my sins.
Unihurumie.
Forgive me.
Unihurumie.
Forgive me.
Unihurumie.
Forgive me.
Unihurumie.
Forgive me.
Ondoa dhambi zangu.
Remove my sins.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Wash away. Erase my name from the book of judgment.
Uiandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Write my name in the book of life.
Kuanzia Bwana kwa kunihurumia kwa jina la Yesu.
Eternal life. Thank you, God, for forgiving me. In the name of Jesus.
Baba yangu na Yesu wangu, asante kwa ajili ya hawa wamekuja machoni pako Bwana, kupitia watumishi wako uliowaandaa siku ya leo. Wamekuwa ni neno tu moja kwamba tujiandae wakati wote, na mwingine kwa kutumikisha wokovu wetu, na mwingine Bwana tukuheshimu, na katika jina la Yesu azaliwe kwa wako. Kundi hili kubwa Bwana limekuja machoni pako, naomba wasamehe, naomba wahurumie, asionekane yoyote shitaka na yote Bwana na kuwashitaki machoni pako, maana shetani hutengeneza Bwana malipizi, hutengeneza Bwana magonjwa, hutengeneza Bwana kufupisha maisha kwa sababu ya uovu. Baba, naomba hurumie kama mtumishi wako Yesu, naomba watakase, futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu. Baba, naomba Bwana fahamu zake kila moja moja zikutukuze wewe Baba. Mwili huu ambao ni hekalu lako nikutukuze wewe Baba, uwahurumie kuwatakasa kwa jina la Yesu. Amena. Sema amena.
Say amen.
Sema amena.
Say amen.
Okay, kama kuna watu wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, kama kuna watu wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, Ukristo pasipo Roho Mtakatifu hakuna.
If you need the power of the Holy Spirit, a Christian without the Holy Spirit, I'm going to pray for them.
Na kwenda kuomba kwa ajili ya hao. Kama kuna wagonjwa, nyosha mkono.
If there's sick people, raise up your hand.
Kama kuna wagonjwa, nyosha mkono wako mahali hapa.
If you're sick, raise up your hand.
Asante, asante, asante.
Thank you. Thank you.
Baba yangu na Yesu wangu, naweka mikono mwako kwa ajili ya wanyosha mikono wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Pasipo wataweza Bwana kwa shida yote. Ndio maana mtumishi akasema kwamba natamani kutenda mema, lakini mabaya yananifuata. Naomba Bwana katika jina la Yesu uwasaidie, uwape nguvu za Roho Mtakatifu. Wako wagonjwa pia, tazame, naomba Bwana wawezeshe, wapiganie Bwana katika muujiza wa kwanza nikutendea uzima Baba, nikupokea muujiza wako, muujiza chakula cha watu wako. Naomba Bwana wagonjwa wote na wale ambao ni wagonjwa wao mahospitali na majumbani, wao Baba, naomba Bwana watembelee, waponye Bwana, wasimame kwenye vitanda vyao, kwenye vitanda vya wagonjwa, wakutukuze ule hai. Asante Mtakatifu kwa kuwatosha katika jina la Yesu Kristo, tena ule Bwana Mwokozi wetu hai, wote tuseme amen. Amen. Amena. Amena. Amena.
Praise God.
Jeshi kubwa.
Wetu ni wa ajabu, ewe Baba. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu, ewe Baba. Maana ni mengi, ni mengi ametufanyia katika maisha haya yetu, ni mengi, ni mengi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana wetu, maana ni mengi ametutendea, maana ni mengi ametutendea. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu, ewe Baba. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu, ewe Baba. Maana ni mengi, ni mengi ametufanyia katika maisha haya yetu, ni mengi, ni mengi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana wetu, maana ni mengi ametutendea, maana ni mengi ametutendea. Ona mdogo alibeba mimba miezi 9, akajifungua salama salamini kwa wema wake. Tena na leo hii twaona mkono wake, e Bwana. Dada Adeline kajifungua salama salamini. Mambo yote hayo ni mkono wa Bwana. Tunakupenda dada yetu, Mungu aibariki ndoa yenu, Mungu awabariki wakina mama wote. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu, ewe Baba. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu, ewe Baba. Maana ni mengi, ni mengi ametufanyia katika maisha haya yetu, ni mengi, ni mengi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana wetu, maana ni mengi ametutendea, maana ni mengi ametutendea. Sasa leo Baba Alba unaitwa babu, Sasa leo Baba Dani unaitwa babu, Sasa leo Mama Alba unaitwa bibi, Sasa leo Mama Devi unaitwa bibi, Sasa leo mama mdogo unaitwa bibi, Sasa leo mama mdogo unaitwa bibi, Sasa leo Mungu wetu unaitwa baba, Sasa leo Mungu unaitwa baba, Yote yote kwa ajili yake Mungu wetu, yote hayo kwa ajili yake Mungu wetu, anastahili kupewa sifa, anastahili kupewa sifa.
Alisema tumshukuru kwa kila jambo, kwa kila hatua, japokuwa hata ni kwa ubaya, kwa uzuri, lakini tumshukuru. Amina.